Walioko nje na ndani ya eneo letu hili la Maroro wajitolee kwa nguvu zao zote, hata wakashuka korongoni kuchota mchanga wakauleta hapa, wakapasua kokoto, wakavunja mao kuleta hapa, pia inatosha. Si lazima ziwe fedha, lakini hata nguvu kazi zao zinahitajika kwenye msikiti huu. Kwa hiyo tunawaomba sana vijana wetu walioko nje na ndani ya wilaya hii na msikiti wetu huu wajitolee kwa kadri ya uwezo wao.
Wakina baba, rudi katika eneo letu.
Kinachofuata sasa ni taarifa ya ujenzi ambayo itasomwa na katibu wa ujenzi mbele ya Mheshimiwa Katibu wa BAKWATA Taifa. Katibu wa ujenzi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi niliyesimama hapa naitwa Yahya Amiri Kambaga, nawasilisha taarifa fupi ya ujenzi wa msikiti. Taarifa fupi ya ujenzi wa msikiti wa Maroro Mikuyuni kwa mgeni rasmi Katibu Mkuu wa BAKWATA Taifa leo tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni taarifa ya ujenzi wa msikiti wa Maroro Mikuyuni Mwanga. Ujenzi huu ulianza tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2024. Ujenzi huu wa msikiti wa Maroro Mikuyuni ni wa jengo la ghorofa moja. Hata hivyo, msingi wake una uwezo wa kubeba ghorofa nne. Ndugu mgeni rasmi, hapa naomba nishereheshe kidogo kwa ruhusa yako. Maana yake ni kwamba jengo hili tunajenga kwa sasa la ghorofa moja, lakini watakapotaka kuboresha huko baadaye lina uwezo wa kubeba ghorofa nyingine tatu zaidi. Jengo hili, ndugu mgeni rasmi, litakapokamilika litakuwa na matumizi yafuatayo: sehemu ya ibada ya wanaume na wanawake, maktaba na ofisi, store, sehemu ya kuoshea maiti, sehemu ya kuhifadhi maiti, mabirika ya kutawadhia na makabati ya kuhifadhia viatu. Kwa sasa tupo kwenye hatua ya msingi ambapo mpaka sasa kiasi cha shilingi milioni 29.5 kimetumika. Makisio ya jengo hili mpaka litakapokamilika tunatarajia kutumia kiasi cha milioni 400, na gharama hizi, ndugu mgeni rasmi, zinatarajiwa kubadilika kulingana na mfumuko wa bei. Chanzo cha mapato. Ndugu mgeni rasmi, chanzo cha mapato ya ujenzi wa msikiti huu ni michango na sadaka za waumini wetu wa Maroro na Mikuyuni. Ndugu mgeni rasmi, hapa naomba tena kwa ruhusa yako nishereheshe kidogo. Wakati Mchoro huu unaandaliwa na tulipoamua kwamba tunajenga msikiti huu, tulijipanga kama sisi, kama ilivyosisitizwa pia hapa na Mheshimiwa Shehe kwamba sisi ndio tutakaolazimika kufanya kazi hii. Hata hivyo, ndugu mgeni rasmi, hatumfungi mtu kutoka nje anayetaka kupata thawabu zake kutusaidia. Na nyinyi pamoja na mgeni rasmi na mashehe waliokuja hapa, kwa sababu mna macho yanayoona mbele zaidi kuliko hapa tulipo sisi, mkimpata mtu huko anayetaka kupata thawabu, mwambieni thawabu zinapatikana mtaa wa Maroro Mikuyuni, kuna msikiti unajengwa kule. Kwa hiyo atusukumie huku. Ndugu mgeni rasmi, jengo letu hili tunatarajia kulikamilisha ndani ya miaka 3 kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia na jinsi tutakavyojituma katika kujitolea. Ndugu mgeni rasmi, kama tulivyoeleza hapo juu, ujenzi huu tunatarajia ukamilike ndani ya miaka 3. Ni wazi kuwa jitihada zaidi zinahitajika kutumika ili kufikia lengo letu hili. Moja ya jitihada hizo ni pamoja na harambee tunayotarajia kuifanya leo, ambao tunategemea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tusaidia katika kufikisha lengo letu. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema hayo machache, tunatarajia kwamba baada ya kutoka hapa basi utatusaidia kuendesha harambee yetu hiyo. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa
Kwa jina naitwa Saleh Abdalla Litimba, ndo fundi mkuu wa hii site. Ndio.
Endelea, endelea.
Hii hapa hii ndio base sasa ya huo msikiti.
Kwa mtu aliyoko Sumbawanga akisikiliza taarifa yako ajue huu msikiti.
Huu msikiti uko kwenye mtaa wa Maroro. Kata ni ipi?
Kata ya Mwanga,
Kata ya Mwanga, wilaya ya Mwanga, mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo hii ndio hii base ya huo msikiti, na huo msikiti unategemea kuingiza watu kwa wakati mmoja kama 150. Capacity yake ni 150. Na ratio na rate ambayo itatumika wastani yake ni milioni 700 mpaka huo msikiti unaisha kabisa kabisa, unakuwa uko vizuri, finishing zote. Ghorofa moja.
Nne. Nne ndio 700, ila moja ndio milioni 4.
Bezi na floor ya kwanza ndo 400.
Na floor ya kwanza ndo 400.
Ndio 400.
Ila kumalizika kabisa finishing nini kila kitu, rangi, umeme, maji nini, milioni 700. Yeah. Yeah. Kisha tuonyeshe. Fanana hivi.
Kwa nje.
Yaani hapo ndio umemalizika kabisa kwa nje. Kwa nje.
Kwa floor ya kwanza.
Floor hii ground floor ni hii. Huu mstari huu hapa unaonyesha huko sasa ndio upande wa juu.
Nasema kwa sababu zinaweza zikaenda nne, ile ya kwanza ndo hii tayari
Si floor kwanza.
Ya kwanza ndo tayari.
imeshakamilika hapo.
Baadaye takapofika kwenye ya tatu na kuendelea, ya pili na kuendelea, itakuwa imeshapata michoro mingine.
Sawa sawa.
Yeah.
Upande upi?
Huu ni upande mmoja wapo.
Huu ni upande mmoja hapo kati ya kulia na kushoto.
Sawa. Naelewa. Upande wa nyuma.
Huu ni upande gani?
Huu ni upande wa Wa nyuma kibla iko huku.
Sawa.
Hiyo
Na vile vile nyuma ni huku, mbele ni huku.
Kabisa kama hivi.
Nimeeleweka hivi. Weka picha.
Mwenye mic. Nani mwenye mic?
أكبر. الله أكبر، الله أكبر، والله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلاة تنجينا بها من أهوال يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا الراحمين. صلى الله.
Kama tunavyoona hapa tuko katika mji huu mdogo wa Maroro, eneo la Mikuyuni, wilaya ya Mwanga, mkoani Kilimanjaro. Tuko katika kuweka jiwe la msingi la msikiti wa kisasa wa ghorofa 4 ambao umejengwa au unatarajiwa kujengwa na waumini wa eneo hili katika eneo hili la Maroro, kwa juhudi kubwa walioianzisha katika kujenga msikiti huu. Na sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA makao makuu pamoja na wilaya na mkoa tuko nyuma yao katika kuwaunga mkono katika kukamilisha msikiti huu ambao ni wa kisasa. Na haya ni katika kutafsiri kauli mbiu ya BAKWATA mpya ya kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea. Tumezoea kuwa na misikiti midogo midogo, mibovu mibovu, lakini katika mabadiliko haya tulionayo ya kujitambua, ndio hapa sasa tumeanza katika kutengeneza mabadiliko katika misikiti yetu mbalimbali, na hili nawapongeza sana viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla. Lakini pia tumeona kwamba katika msikiti huu pamoja na sehemu ya kuswalia itatengenezwa sehemu ya kuoshea maiti na kuhifadhi maiti ambayo ni huduma muhimu sana katika jamii yetu. Lakini bila kusahau vyumba vya madrasa. Madrasa katika misikiti yetu ni sehemu muhimu sana ambayo inafundisha na kulea vijana wetu ambao leo hii wanahitaji kuwa na malezi makubwa sana yanayoendea katika maadili ya Kitanzania. Maadili haya ya Kitanzania na maadili haya mema yanalisaidia taifa letu kuwa taifa lenye utulivu, lenye amani na lenye heshima kubwa, na itasaidia sana viongozi mbalimbali wa dini na hata viongozi wa serikali katika kudumisha amani ya nchi yetu, kwa sababu penye amani na utulivu na maadili mema, ambapo hakuna mmomonyoko wa maadili, ndipo ambapo tunaweza tukafanya ibada zetu kwa salama na amani, lakini pia tukafanya shughuli za kiuchumi na kijamii katika kuendeleza taifa letu. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenyeji wetu wa Maroro pamoja na wilaya ya Mwanga kwa ujumla na mkoa wa Kilimanjaro katika juhudi hizi, na sisi tuko nyuma yao na tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu ajalie katika kukamilisha hili na mengineyo ya heri katika maendeleo ya Uislamu. Ni dhahiri kwamba viongozi wa serikali na viongozi wa dini kwa pamoja wanafanya lengo moja la kutengeneza nchi na kutengeneza jamii ya Watanzania wenye maadili. Kwa upande wa viongozi wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanahimiza sana kuhusu maadili, Lakini kubwa zaidi, sisi kama viongozi wa dini, jukumu letu ni katika kujenga jamii yenye maadili mema ili kuisaidia serikali katika kutimiza lengo lake na kipaumbele cha kujenga jamii yenye maadili mema. Kwa hiyo hili lililofanyika hapa ni kwa ajili ya maendeleo ya Uislamu, lakini ni kuunga mkono pia juhudi za serikali chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza na kujenga jamii yenye maadili na yenye mwamko wa maendeleo katika nchi yetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA makao makuu, ni wito wetu mara zote kuhakikisha kwamba viongozi pale walipo wanajitolea wenyewe kwa wenyewe, lakini pia viongozi wa ngazi ya taifa kuwaunga mkono katika juhudi ambazo tayari viongozi katika maeneo yao wamezianzisha. Ndio maana hapa mimi hapa ni kitongoji cha Maroro, lakini nimetoka taifa, nimekuja hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono kwa jambo kubwa sana ambalo wao wamelianzisha, na hilo ndio jukumu letu, na hatutaishia hapa kufika tu, na hata leo tutakwenda pale katika kuendesha harambee, tutaonyesha mchango wetu kama taifa ni upi katika kuwaunga mkono watu ambao tayari wameanza juhudi ambazo zinaleta maendeleo katika taifa, lakini katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, lakini kwa Waislamu wa Tanzania kwa ujumla. Na ni wito wetu kwa sehemu zingine ziige maendeleo kama haya na kudumisha ushirikiano na umoja katika kujenga nyumba za ibada kama hizi ambazo pengine zinaweza zikawa ni chachu ya maendeleo katika maeneo yetu, lakini pia ni lengo kubwa la kudumisha umoja, amani na mshikamano katika maeneo yetu tulionayo, kwa sababu eneo la msikiti tunafahamu ni eneo ambalo linakusanyia watu wengi, na mkusanyiko kama huu unasaidia katika kujenga jamii yenye maelewano, masikilizano na utengamano katika nchi yetu. Pia tunashirikiana na wenzetu wa majirani zetu. Kwa hiyo hapa tukimaliza hapa tutakwenda kwenye harambee kama tulivyosema, lakini pia tutahusisha Waislamu walioko nje ya Maroro na hata sehemu zingine na hata wasiokuwa Waislamu wenye nia nzuri katika kusaidia katika ujenzi wa msikiti huu, na tunatarajia pengine yale malengo yaliyowekwa yatafikia au itakamilika hata kabla ya muda ambao tumeukusudia. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie katika hilo. Ni kweli kwamba tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa kwa salama na amani, na viongozi wa dini wamekuwa ni miongoni mwa wananchi walioshiriki katika uchaguzi huo kwa kuchagua na kuchaguliwa katika ngazi mbalimbali. Tulipomaliza pale, tumeingia katika maandalizi ya uchaguzi wa mkuu ambao unatarajiwa mwakani. Wito wetu kama Waislamu, bado tunaendelea kuwasisitiza Waislamu kushiriki katika hatua zote kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, kuanzia kujiandikisha, uhakiki wa daftari, lakini pia kuingia katika kugombea nafasi mbalimbali ili tuwe viongozi ambao tunaweza tukaleta chachu ya maendeleo katika nchi yetu, lakini pia mwisho kushiriki katika kupiga kura, kuwapigia kura wale ambao tunahisi kwamba watakuwa ni viongozi ambao wataleta maendeleo katika nchi yetu na kuendelea kudumisha tunu ya amani ambayo tunayo katika nchi yetu ya Tanzania.
Tunachokiomba hapa kwa vijana wetu ni kuhudhuria kwenye madrasa hapa, ili angalau waweze kubadilisha tabia ambayo kwa kweli wenzetu wa magharibi wametuharibia sana maadili. Tutakapokuwa na madrasa nzuri hapa na vijana wakahudhuria, tunaamini kabisa Mwanga wetu itakaa vizuri.
Swala la ujenzi unahitaji fedha na vijana wetu wako nchi nzima. Una ujumbe gani kwao?
Ujumbe ni tunachokisema sisi wazee wa hapa, tunaomba vijana wajitolee kwa wingi sana kusapoti huu ujenzi, lakini tulichokuwa tunakikariri na kulifikiria kwa undani zaidi hapa, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kutuletea fikra hizi za kujenga msikiti, kwamba ni pepo imeshakuja kwetu. Sasa pepo hii tusitegemee kwamba wanaotakiwa kuingia peponi ni wale wenye fedha tu. Hata sisi ambao hatuna fedha, kile kidogo tulicho nacho tulete hapa. Kwa hiyo tunawashauri vijana wetu walioko nje na ndani ya eneo letu hili la Maroro Wajitolee kwa nguvu zao zote, hata wakashuka korongoni kuchota mchanga wakauleta hapa, wakapasua kokoto, wakavunja mawe kuleta hapa, pia inatosha. Si lazima ziwe fedha, lakini hata nguvu kazi zao zinahitajika kwenye msikiti huu. Kwa hiyo tunawaomba sana vijana wetu walioko nje na ndani ya wilaya hii na msikiti wetu huu wajitolee kwa kadri ya uwezo wao. Mheshimiwa mwandishi, ni kwamba hapa tayari tumeshaomba eneo na lile aliyetupa ni mzee marehemu mzee Makoti, Hamisi Makoti, ametupa eneo hapa kwenye shamba lake kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya Uislamu, na tumelenga kujenga chuo hapo, chuo cha ufundi, vijana wetu angalau waweze kupata ufundi mbalimbali wa kuweza kujitegemea. Kwa hiyo na ukiangalia huu msikiti wetu ulipo ni nje, yani huko kwenye mlima, yani huko hakuna uwezekano wa kujenga. Kwa hiyo nyumba nyingi na wakazi wengi wanakaa upande wa chini, na huko tayari kuna misikiti imeshajengwa. Sasa wa kujaza huu msikiti watakuwa watu gani? Kwa hiyo tumeandaa hicho chuo kiweze kuleta vijana wengi, na patakuwa na boarding hapo, tuwe na vijana wengi, tuwe na nyumba nyingi zitakazokuwa zimezunguka huu msikiti ili msikiti wetu uweze kuboreka zaidi.
Fanya reconciliation tuone ziko sawa. Sasa nilijaribu kuwasiliana na viongozi wangu wa BAKWATA makao makuu, tukakubaliana sisi kama BAKWATA makao makuu katika msikiti huu tutachangia 2,500,000. 2,200,000, lakini hela zote hizi ni ahadi kwa sababu ya hali zenyewe zilivyo, na ahadi itatolewa muda si mrefu. Lakini pia nikajaribu kutafuta baadhi ya watu ambao tuko nao karibu. Yuko Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mheshimiwa Abdallah Ulega, ameahidi milioni 3, na hizi zote zitapitia kwangu. Kwa hiyo mimi ndio nitakuwa dhima ya kuzisimamia na kuhakikisha kwamba zinatufikia. Mwingine ni mbunge wetu wa Mwanga, naye alisikia, manake mambo yanakwenda yanatambaa, akaniambia sitakuja, lakini naomba nipelekee ahadi yangu ya 500,000. Lakini pia kuna wadau wetu katika maendeleo ya elimu wanaitwa Islamic Development Foundation, waliahidi milioni 1. Lakini pia yuko mdau wetu wa maendeleo katika mkoa wa Kilimanjaro ambaye ni mshauri wa mambo mbalimbali, lakini ni mheshimiwa diwani, lakini ni meya wa manispaa ya Moshi mjini, Mheshimiwa Zuberi, naye ameahidi 500,000. Lakini yuko mheshimiwa mbunge wa Afrika Mashariki, naye alizungumza naye asubuhi, anaitwa Mheshimiwa Answari Kachwamba, naye aliahidi kutoa milioni 1. Lakini pia wakati niko hapa alinipigia makamu mwenyekiti wa CCM mstaafu Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, na nikamweleza kwamba niko kwenye jambo kubwa kama hili, naye akaniambia nitakuunga mkono kwa milioni 2. Lakini pia yuko naibu waziri wa fedha Hamadi Chande, yeye ameahidi mifuko 50 ya simenti.
Na mwisho kwa upande wangu, kwa kumbukumbu nilizonazo, yuko mshauri wa BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro na mfanyabiashara maarufu anaitwa Ibrahim Shayo almaarufu Ibra Line, naye ameahidi 500,000. Kwa hiyo kwa upande wangu hiyo ndo kazi nilofanya kwa muda huo mfupi, na nina imani kwamba walioahidi wote kwa namna ambavyo tunawajua Mwenyezi Mungu atawajalia katika kutimiza ahadi hizo inshallah.